So maneno yalikuwa ni mengi sana. Kajala vipi, ameachana na Harmonize au Harmonize ameachana na Kajala au Harmonize amemwacha Kajala au Kajala amemwacha Harmonize? Maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa jana ulikuwa na tukio moja la A-list, watu wakubwa zaidi, mastaa wanne kwenye gang moja ambayo wameamua kufundisha watu kuhusiana na kile ambacho kipo reality ya maisha na namna gani kuweza kufanya. Hili kundi linahusisha watu wanne, nadhani tunawafahamu, akiwemo Jacqueline Wolper, akiwemo Irene Uwoya, akiwemo Kajala mwenyewe, akiwemo Aunty Ezekiel. Sasa jana tukio moja la kipekee kidogo limetokea kwa sababu watu walikuwa wanauliza nani aliyemwacha mwenzake. Kajala amejibu vikali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Vipi, kajibu nini? Kazungumza nini? Mimi nikusogezea exclusive update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea. So cha kufanya nini mtu wangu? Bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi kwanza kupata update na kila kitu ambacho kipo. Hii ni Bongo Recap. Sasa Kajala ameweza kujibu vikali baada ya kuhusishwa kwamba penzi lake limekufa, penzi lake lipo, sijui ameachika, sijui ameacha. Unajua kuna vitu viwili, kuna kuacha na kuachika. Sasa watu wanajiuliza Kajala ndo aliyeacha au Kajala ndo ameachika? Vipi upande wako unaona nani ambaye amemwacha mwenzake? Lakini kiuhalisia ni fact point ni kwamba hili penzi bana lipo kwenye hatua mbaya sana. Hata kama hawajatangaza officially kuachana, lakini lipo katika hatua mbaya sana. Lisipowahi mwanasheria ama lisipomwahi nani tuseme mtu wa kushawishi, mtu wa kushawishi kwenye ndoa anaitwaje? Yule mtu mtoa nasaha, mshauri, yes of course. Asipoaika mshauri wa kuja kuishauri hili penzi au hii couple, basi moja kwa moja hii couple lazima itakwenda na maji kwa sababu ipo kwenye hatua mbaya sana. So jana ilikuwa ni show ama tamasha, jambo lao kubwa zaidi A-list, mastaa wakubwa hapa Bongo, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya pamoja na Kajala Masanja mwenyewe. Sasa kitu ambacho kimefocus kikubwa zaidi kilichoteka intention ya watu pale ni watu wawili peke yake, Kajala pamoja na Harmonize, na watu walitaka kusikia sana ni kweli wameweza kuachana ama kuna story tu zimetengenezwa lakini hawajaachana kabisa. Sasa swali la kwanza ambalo lilianza kuulizwa, alianza kuulizwa Kajala akiwa back on the stage kabla hata ya kuanza show ya A-list, aliweza kuulizwa na waandishi wa habari akaambiwa, bana vipi Kajala, tunasikia wewe na Harmonize hamna tena, yani hakuna kinachoendelea kati yenu wawili. Kajala alichosema ni kwamba sasa hivi tumefocus na A-list, tuzungumze kwanza kile ambacho sisi tunakipublish, kile ambacho tumekileta. Hayo masuala ya Harmonize na Kajala nitawajibu baada ya kumaliza show ya A-list, nitawaambia kiundani zaidi. Lakini unfortunately, baada ya show Kajala hakutokea na wala hakuonekana. Akiulizwa lile swali nakwambia tuzungumzie kwanza kile tulicho perform, na kabla ya kupanda kwenye stage alikwambia tuzungumzie yale nitakayoenda kuperform. Baada ya kushuka anakuja kuambia tuzungumzie kile ambacho tumeshakizungumza kwenye stage. Sasa ukiona moja kwa moja kwamba anakwepa kuzungumza uhalisia. Sasa swali ni kwamba kwa nini hataki kuzungumza? Tutasema yes, fact point imeweza kuachana. Kwa nini? Hivi ingekuwa ni opportunity kubwa kwake yeye kuweza kutrendisha ili jambo lao la A-list pale kwenye stage, lakini kwa nini hajaamua kutumia hii kiki? Unahisi kuna nini hapa? Penzi limekufa kweli au anaongeza attention au vipi? Lakini upande wa Harmonize naye pia ameweza kuwasha moto kwelikweli. Ameulizwa na waandishi wa habari kaanza kujibu vizuri tu. Yes of course tumekuwa tumekuja kwenye jambo la Kajala, umepata mwaliko wote sio nini nini. Stories zikawa ni nyingi pale, lakini fact point watu walitaka wajue Kajala na Harmonize mmeachana au vipi? Mambo bado yako fresh. Lakini jamaa akakwambia kila kitu kiko sawa, hakuna mtu aliyemwacha mwenzake wala nini wala nini, lakini alisema everything is okay. Hakusema hatujaachana, alisema everything is okay, kwa maana kila kitu kiko poa. Sasa kuna zile kauli za mdomoni alafu zile kauli za kuona usoni. Unajua kuna ile umepoteza kitu fulani alafu unaambiwa sema kitu unacho au huna, alafu mtu ukiangalia usoni unaona kabisa oh, of course hiki kitu fulani mimi sina bana, hapa ni swaga tu, lakini unaonekana kabisa kile kitu umepoteza ama lile jambo umezingua kinoma. Vipi upande wako? Hebu niandikie kupitia comment section hapo Kajala anachosema kwamba hataki kuzungumzia kuhusiana na penzi lake pamoja na Harmonize. Kuna nini kipo nyuma pazia? Aliyeachika nani, Kajala au aliyeachika Harmonize? Harmonize kamwacha Kajala au Kajala kamwacha Harmonize? Niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap.